السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال أيضا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ndugu zangu watukufu katika imani, tumekaa muda mrefu hatuyapanana nasaha, lakini nikakumbuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, wadhakir, kumbushanani, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kukumbushana kutaleta nafuu kubwa kwa kila mu'min. Sababu ya tadhkira hii ya leo au nasaha yetu ya leo, niliulizwa suala na baadhi ya masahibu yangu na wakataka jawabu nitangaze. Ndiyo sababu ya nasaha hii ya leo. Suala lenyewe ni hivi, waliniuliza, kijana mwanamume ameoa, ana mke wake, mke pengine wampenda sana au hampendi, lakini wampenda sana, na kijana yule ana baba na mama. Sasa ikapita wakati mama na baba au mama peke yake au baba peke yake akamwambia mtoto, muwate mke wako, huyo mke ulionaye muwate, bila ya kumweleza sababu yoyote ya kumwata. Je, ana haki kijana amwate mke ama abaki naye? Kwa sababu ile talaka kama tulivyoelezwa na Mtume Muhammad salawatu rabbi ma salamihi alayhi kwamba abghadul halali inda Allah, ni katika jambo la halali halina madhambi, lakini halipendekezi kwa Mwenyezi Mungu. Talaka si haramu wala si madhambi, lakini Mungu haipendi, ameweka ile wakati ikitokea dharura. Sasa na huyu mama au baba amemwambia mtoto wake muwate mke wako bila kumweleza sababu yoyote. Je, itafaa amwate ama atabaki na mke wake? Kabla hatujatoa jawabu kwa dakika mbili, kwanza tumuangalie baba na mama ni mtu gani, ndiyo kisha tutapata jawabu. Baba na mama ikisihi kwa ule kijana kwamba huyu ni babangu wa kihalali alokubaliwa na sharia na huyu ni mamangu, basi watu wale ni nguzo kubwa kwa ule kijana, ni nguzo kubwa kwa ule kijana, ule baba na mama, hapa ulimwenguni na kesho akhera. Hawezi kufaulu kijana ikiwa hatowaheshimu wazee wawili. Kijana hatofaulu kesho akhira ikiwa hatowaheshimu na kuwatunza na kuwatii wazee wake wawili. Yatosha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutoa hukumu kwamba hakuna ruhusa kuabudiwa mtu yoyote, kwa sababu ibada ni kitu kikubwa, ni tauhidi kubwa, hafai kufanywa mtu yoyote ila yeye Mungu peke yake. Kisha akawatukua wazee wawili akawategemeza katika ile ibada yako.
Wa qadha rabbuka, amehukumu Mola wako, wala mubadila lihukmihi, wala kuna mtu ambaye atakubadili hukumu ya Mwenyezi Mungu. Amehukumu nini? Msimwabudu ila yeye. Wa bilwalidaini ihsana, na wazee wawili watende zema. Atfu iliyoko pale, ile atfu iliyoko pale ni ya kwamba haisihi amali yoyote, ibada yoyote, madamu hujawaheshimu wazee. Utaswali mpaka uwe kanda la msikiti, kahiji hija milioni 1 ndani ya Maka, toa zaka mali ulionayo yote, toa sadaka ulichonacho chochote, soma Qur'ani kila siku khitma 100, funga siku zote, maadamu wazee hawako radhi na wewe, hawaridhiki na wewe, huwaheshimu, zile zote zitaruka bure, zitaruka bure, utakwenda kuingia motoni. Kwa sababu hii wazee ni watu wakubwa. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia lazima uwasikize wazee, lazima uwatii. Akatoa istithna, akatoa istithna, illa an yushrika bi wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Akakwambia fala tuti wa iyahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma. Akwambia wazee wasikize kila walitakalo, wafanyie kila walitakalo, ila kuambia mambo ya kunafsi mimi usikubaliane nao. Baba mama akakwambia nenda kanunue tembo, kajepe, kanyang'anye, hapo hakuna. Lakini lolote ambalo si la madhambi akikuamrisha lazima uwasikize. Ndio Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi alisema kwamba fanya utakalofanya, falyaf'al al-aqu ma fa'al lan yadkhul al-janna walyafalu al-baru ma fa'ala lan yadkhul an-nar. Mtume asema nafanye atakalolifanya la kumuasi Mwenyezi Mungu, ule kijana ambaye huwatii wazee wawili motoni haingii. Nafanye ule mwenye kuwatii wazee wake wawili atakalolifanya katika maasia haingii motoni, na ule mwenye kumuasi, wenye kuwaasi wazee wake wawili nafanya ibada atakayoifanya haingii peponi. Tukizungumza mambo ya wazee ni makubwa, tunaweza kuzungumza sasa mpaka baada ya ishai bado. Sasa tunataka kuiletea jawabu niliyoulizwa. Je, baba na mama amemwambia mtoto wake mwenye mke wake, pengine ampenda ule mke, muwate mwanangu huyo mke wako, atafanyaje? Turudi katika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhuma. Abdullah bin Umar alikuwa na mke ampenda kweli kweli. Babake Saidina Umar ikapitika wakati akamwambia muwate huyo mke wako. Saidina Umar akamwambia mtoto wake Abdullah, muwate mke wako. Na Saidina Umar ikamjua thani khalifati Rasulillah, twajua maukifi yake kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, amefanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu halipendi, akamwambia muwate mke wako. Kijana kwa mahaba ya kumpenda mke, likawa ni uzito kulitekeleza haraka lile amri ya babake, ikawa lazima ende kwa mtume amueleze mtume, pengine atampa kipengee au nafasi. Kenda moja kwa moja kwa mtume kwamba ya Rasulullah, na mke wangu nampenda, babangu ameniambia ni muate, wanipa ushauri gani ya Rasulullah? Mtume hakufikiria wala hakuchelewa kwamba nenda nionane na babako nizungumze naye, nenda kafikirie, ngoja tukuje kwa jambo kesho, pale pale muate.
Mtume pale pale alimwambia muate, madamu babako amekwambia muate, muate. Pamoja mimi najua min abghadhil halali inda Allahi, lakini Mtume ayajua yote, amjua Sayyidina Umar ni mtu gani mpaka amwambie mwanawe amwate mke wake. Mtume ndio akamwambia moja kwa moja, muate mke wako. Wanazuoni katika hadithi hii wengine ni shadhahiri ya hadithi. Baba akikwambia, mama akikwambia muate mke wako, muate tu, hakuna kufikiria hivi wala hivi. Wengine wametia tawili, wengine wametia tawili. Tawili yenyewe kama tawili aliyoitia Imamu Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal aliulizwa suala kama hii na mmoja katika wanafunzi wake ama katika watu wake, akamwambia Imam, mimi nina mke wangu nampenda, lakini babangu ameniambia nimuate. Je, wasemaje ya Imam? Akamwambia, na lakini yafaa kumwata mwanamke ni mzuri? Ahmad bin Hanbal akamwambia, jiangalie wewe, ujiangalie na babako, na mimi nilikuja kunishtakia. Ikiwa wewe kama Abdullah ibn Umar, ikiwa wewe kama nani? Ni Abdullah ibn Umar, na babako kama Sayyidina Umar, na mimi nilikuja kunishtakia, ikiwa kama ni mtume, muate mke wako, hakuna kufikiria huko wala huko, muate. Ikiwa wewe ulikuja kunishtakia kutaka kumwata mke wako ni kama Abdullah ibn Umar, maana ni mtu alikuwa na istikama katika uchamungu wake na katika kuwatii wazee wake. Na ikiwa babako kama Sayyidina Umar na wewe ulikuja kunishtakia mimi kama mtume, muate mke wako, usifikirie. Lakini ikiwa babako ni mtu wa kuvuta bangi, mzinifu, tariku salati, mwizi, na wewe pengine hali yako ni kama babako, basi ushauri ni wako wewe, sikwambii umwate, usimwate. Sasa haya ndio masala yataka kuyafafanua, masala ya baba na mama juu ya nini ya mtoto wake. Ikawa kuna swala la talaka, sasa utaangalia babako ni mtu aina gani, mamako ni mtu aina gani, na wewe ni mtu aina gani. Ikiwa nyote muna msimamo wa sawa sawa katika dini, basi mtii babako. Akikwambia mwate, mwate mke, umpende usimpende, mwate, wala usifikirie kwamba ni abghadul halal. Lakini ikiwa baba kijana ni watu wa kuokota barabarani tu, watu wa bangi, brown sugar, marungi, vivi, mzinifu, usisikize maneno yake. Hii ndio hukumu iliyotolewa na baadhi ya maulama juu ya masala kijana kuwasikiza wazee wake hata katika jambo ambalo Mungu halipendi. Lazima usikize mzee wako, maadamu si la nini, maadamu si la haramu. Ikawa imetoka fatwa, Abdullah ibn Umar akamwata mke wake kwa kumtii mzee wake Sayyidina Umar, kwa kuna nini? Kuna maslahi. Hakumwambia mwate kiupuzi, alikuwa ashaona Sayyidina Umar akibaki mwanangu na mke huyu atapata tabu, akimwata kutakuwa na maslahi. Ndio Sayyidina Umar Mtume akamwambia muate, na Abdullah ibn Umar akamwata. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwatii wazee wetu katika kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu atuamrisha kuwatii. Tusijaribu kuwahalifu wazee. Mtume asema, lau mzee wako atakukata kipande kipande nyama ile, akakukata kipande kipande, utakuwa bado hujatekeleza haki yao. Wazee ni watu wakubwa. Mwenyezi Mungu atupe takwa, atupe ilhamu kuwatii wazee wetu, tuwasikize, kwa sababu wao ndio nguzo zetu hapo ulimwenguni, ndio nguzo zetu kesho akhira. Kwa haya machache, wal afwa minkum. Salam.